Habari ya leo followers wangu, nipo Kigoma Kasulu. Nimefika hapa baada ya kupigiwa simu na mkaguzi kata wa eneo analoishi binti mmoja anayeitwa Nusra. Mtoto huyu anasumbuliwa na tatizo la kichwa kwa muda wa miaka 6 sasa. Kichwa chake kimeshuka upande mmoja na kimepanda upande mwingine, lakini jicho lake moja halioni kabisa, linatoa machozi tu muda wote. Ukiachana na hayo, ana shida ya pua pia. Tutaweka picha yake hapa, mtamuona. Yusra alizaliwa miaka 6 iliyopita na baada ya kuzaliwa tu mamake alifariki. Bibi hana uwezo wa kumtibia mtoto huyu. Ndani ya miaka 6 hajawahi kufikishwa hospitalini kupata matibabu ya tatizo lake kutokana na umaskini unaomkumba bibi yake. Naomba nimlete kwenu mtoto huyu tuweze kumsaidia kwa hali na mali, afike hospitalini aondokane na maumivu makali yanayomsumbua.
Mimi naitwa Rehema Mashaka Higiro, mkazi wa Nyantale. Mimi naishi na Yusra Yusufu Gowe, ila mama yake alifariki. Baada ya kufariki akawa ameniachia watoto. Mmoja wapo wa changamoto ni huyu huyu Yusra. Kwanza tulianzia hapa Mlimani, Mlimani tukawa tunahangaika naye hospitali, baadaye wakawa wamepata rufaa kumpeleka mtoto hospitali Dar es Salaam. Hiyo rufaa kumpeleka mtoto Dar es Salaam, mama yake ndiye akawa yuko hoi. Kila akisema kwamba atibiwe mtoto, aidha wamwangalie, mama yake anakuwa hoi. Hoi, matokeo yake wakasema mtoto nani, nenda kwanza ukapumzike nyumbani, baada ya nani mwezi wa 9 urudi. Huo mwezi wa 9 mwenyewe ndio akafariki mama yake. Wanamzonga watoto wenzake tu, ndio maana hata hivyo kuchelewa kumpeleka hospitali nani shuleni nimecheleweshwa na sababu ya watoto wadogo wanaweza kamuumiza hicho kichwa. Wiyumvate mubwenda kwa iryiso naumwa jicho akubaza ubabara hehe, mubwire iryiso,
Wadudu. Yetu.
mubwiye ngomba gusoma,
Moto.
anataka kusoma, ugomba usome ube mwalimu ube nde
Lima.
mwalimu. Murabe reka.